Tena ni nchi yetu ya ahadi, Bwana aliyowaapia baba zetu, ni nchi ya neema. Japo Wahiti na Waamori na Wanefi wote wako kule, msiwaogope, kwani uvuli wa Bwana utakuwa juu yetu. Japo Wahiti na Waamori na Wanefi wote wako kule, msiwaogope, kwani uvuli wa Bwana utakuwa juu yetu. Hapo ndugu ujue kwamba katika safari ya mbinguni kuna vitisho na vikwazo, ili tufikie Kanaani ya mbinguni. Kumbuka uvuli wa Bwana uko katikati yetu safarini, hivyo usiogope kitu, kaza mwendo twende Kanaani ya mbinguni. Hapo ndugu ujue kwamba katika safari ya mbinguni kuna vitisho na vikwazo, ili tufikie Kanaani ya mbinguni. Kumbuka uvuli wa Bwana uko katikati yetu safarini, hivyo usiogope kitu, kaza mwendo twende Kanaani ya mbinguni. Wanaoamua kusafiri wenyewe, wanaosafiri bila nguvu ya Yesu, vitisho na vikwazo vya njiani hawataweza kufika. Wanaoamua kusafiri na Yesu, wanaosafiri mpaka mwisho wa mwendo, vitisho na vikwazo vya njiani watafika salama. Wanaoamua kusafiri wenyewe, wanaosafiri bila nguvu ya Yesu, vitisho na vikwazo vya njiani hawataweza kufika. Wanaoamua kusafiri na Yesu, wanaosafiri mpaka mwisho wa mwendo, vitisho na vikwazo vya njiani watafika salama. Hapo ndugu ujue kwamba katika safari ya mbinguni kuna vitisho na vikwazo, ili tufikie Kanaani ya mbinguni. Kumbuka uvuli wa Bwana uko katikati yetu safarini, hivyo usiogope kitu, kaza mwendo twende Kanaani ya mbinguni. Hapo ndugu ujue kwamba katika safari ya mbinguni kuna vitisho na vikwazo, ili tufikie Kanaani ya mbinguni. Kumbuka uvuli wa Bwana uko katikati yetu safarini, hivyo usiogope kitu, kaza mwendo twende Kanaani ya mbinguni. Hapo ndugu ujue kwamba katika safari ya mbinguni kuna vitisho na vikwazo, ili tufikie Kanaani ya mbinguni. Kumbuka uvuli wa Bwana uko katikati yetu safarini, hivyo usiogope kitu, kaza mwendo twende Kanaani ya mbinguni.
Ninawasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo. Ninawasalimu nyote katika jina lipitalo majina yote, jina linalookoa na kufariji, jina lenye nguvu, jina lenye mamlaka, nalo ni jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu. Hebu tupige magoti tuombe. Popote ulipo piga magoti. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa nafasi nzuri tena. Asante kwa ulinzi wako. Asante kwa lile wingu lililotua katika eneo hili likituongoza. Na kuomba yeye Bwana Roho wako Mtakatifu awe miongoni mwetu.
Aingie ndani yangu nikanene yatokayo juu. Nipe nguvu, nipe ulinzi, niepushe na ugonjwa wowote, niepushe na hatari yoyote ninapohubiri, niepushe na zahama yoyote ninapohubiri. Nitumie kwa namna pekee nikatangaze injili yako. Ninakuomba katika jina la Yesu Kristo, amina. Fungua pamoja nami kitabu cha Joshua, Yoshua 14 na ile fungu la 12. Yoshua 14 fungu la 12, Biblia inasema, basi sasa unipe mlima huu ambao Bwana alinena habari zake siku hiyo, kwani ni wewe ulisikia siku hiyo jinsi Waanaki walivyokuwa huko na miji ilivyokuwa mikubwa yenye boma. Yamkini yeye Bwana atakuwa pamoja nami, nami nitawafukuza watoke nje kama Bwana alivyonena. Nitarudia tena. Basi sasa unipe mlima huu ambao Bwana alinena habari zake siku hiyo, kwani wewe ulisikia siku hiyo jinsi Waanaki walivyokuwa huko na miji ilivyokuwa mikubwa yenye boma. Yamkini yeye Bwana atakuwa pamoja nami, nami nitawafukuza watoke nje kama Bwana alivyonena. Nini hicho? Zima basi. Habari hii ya mlima uliokuwa na majitu inaanza katika kitabu cha Hesabu 12, 13, pale Musa alipotuma wapelelezi kwenda kuipeleleza nchi ya Kanaani. Musa alitembea na agizo la Bwana wakati wote ya kwamba watakapokwenda watashinda. Hivyo akatuma mwakilishi wa kila kabila miongoni mwa makabila 12. Na Musa aliwatuma ili kwenda kuipeleleza nchi ya Kanaani, wakaangalia namna gani na watu wanaokaa ndani yake, kama ni wenye nguvu au dhaifu, kama ni wengi au wachache. Je, na nchi wanaoikaa kama ni nzuri au mbaya, na kama wanakaa katika kambi au katika ngome. Katika Abibu za rejea hawakutumwa kuangalia kama wao ni wakubwa na sisi tutakuwa mapanzi. Walienda kufanya kazi ambayo hawajatumwa. Walikuwa na viherehere kama yule mwanafunzi wa chuo cha manabii aliyekwenda kuchuma matango pori akizani ni matango bila kutumwa na Elisha. Hawa watu walienda kufanya kazi tofauti. Eneo ambalo Musa anawatuma ni kilomita chache sana, karibia kilomita 30 kabla ya kuingia nchi ya ahadi. Na akaambia akaangalie nchi anayoikaa kama ni nzuri au mbaya, nao ni nchi ya namna gani, kama ni nchi ya utajiri au ya maskini, na kama ina misitu au haina. Na akasema, iweni na moyo wa ujasiri, mkayalete matunda ya nchi. Maana ya kuambia iweni na moyo wa ujasiri, anawaambia mkaongozwe na Roho, msiende kuongozwa na emotion. Iweni na moyo wa ujasiri. Ukilitafsiri hilo neno kwa lugha asili za Biblia, maana yake anawaambia mkaongozwe na utisho wa Bwana, imani yenu ikawe kubwa, hata kama mtakutana na changamoto, iweni na moyo wa ujasiri. Maana yake Musa anaamini kuna mlima una majitu, Lakini iweni na moyo wa ujasiri, mkalete taarifa nzuri mkiongozwa na imani. Musa alishawapa tahadhari ya wawe na moyo wa ujasiri, lakini wakarejea baada ya kuipeleleza nchi. Mwisho wa siku 40 wakaenda kwa Musa, wakafika na kwa Haruni na kwa mkutano wote wa wana Israeli katika jangwa la Parani huko Kadeshi. Wakaletea habari watu na mkutano wote, wakaonyesha matunda ya nchi. Hivyo watu walipoona yale matunda wakaanza kushangilia, hey, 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 nchi ni nzuri. Wakaleta matunda, wakamwambia, sema, tulifika nchi uliyotuma, kwa hakika ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali. Hapo walikuwa sahihi kwa uthibitisho, haya ndio matunda yake. Lakini watu wanaokaa katika nchi ile ni wenye nguvu na miji yao ina maboma, nayo ni makubwa sana, na pamoja nayo tumewaona wana wa Anaki. Kalebu akawatuliza, lakini wakasema, hapana bwana, ile nchi ina majitu yanayokula watu. Hoja za jamaa zilikuwa za msingi. Kweli kulikuwa na mlima una mijitu mirefu. Nilipokwenda nchi za kibiblia siku moja, nililala kwenye skeleton, mfupa wa mtu aliyekufa anayeaminika ni mijitu mirefu. Nilimfika kabla ya kufika kwenye magoti, nilimfika kwa chini kidogo. Maana yake mpaka mimi niwe mara tatu ndio umbo lake. Ni kweli bwana, wale jamaa walikuwa wanaonekana kama panzi, walikuwa sahihi kabisa. Ni kweli hawa watu wanakaa juu ya mlima, na huu mlima una maboma yamejengwa, wako juu. Kuna kikosi cha magereza, cha komando, cha masniper, cha FFU wako, tutaangalia pale juu. Kuna na majitu ya namna nne yanakaa. Ni kweli kabisa. Angalia statement yao, mioyo yetu ikayeyuka. Musa anawaambia muwe na moyo wa uhodari, moyo wa ushujaa. Na wao wakasema mioyo yetu ikayeyuka. Maana yake walikiri hatuna imani na Mungu, na sio kwamba hawawezi, ila walikubali kupoteza imani yao. Angalia sababu yao nyingine, nchi ile inakula watu. Ni kweli, haya majitu nyama yao ilikuwa ni nyama ya watu. Malalamiko ya jamaa yalikuwa ya msingi kabisa. Ni jamaa ilikuwa ikila watu. Sasa watu hawa wakapoteza imani. Yoshua, Kalebu mwana wa Nuni akasema twendeni tukauteke mji. Baadaye wakaanza kuwa na maandamano na uasi. Na baada ya kuwa na uasi, Mungu akasema makabila yote haya mengine hayataingia isipokuwa Joshua na Kalebu. Na Kalebu pale pale akasema nitakapofika Kanaani nitaomba huu mlima ulioshindikana ndio mimi na kabila langu tupewe. Bila shaka Bwana atakuwa pamoja nasi. Hawa wanaokula watu, hawa majitu marefu tutawatandika, maana mioyo yetu sisi haijayeyuka, tunaongozwa na imani ya Bwana. Nipe mlima huu, mlima ambao uliogopwa na makabila 10. Yoshua akasema nipe mlima huu. Na fungu tulilolisoma sasa, Wana Israeli wameshafika, wamefika lile eneo, mijitu ile ikiwa kule juu. Yoshua akasema nipe mlima huu, na somo letu linasema nipe mlima huu. Wazo kuu la hubiri letu, mambo makubwa na magumu hukabiliwa kwa imani. Kila ombi lina msukumo wa ndani. Ombi la Kalebu ni hitimisho la ombi lake. Nini maana ya jina Kalebu? Maana jina Kalebu kwa moyo wote. Hiyo ndio maana ya jina Kalebu, kwa moyo Asubuhi ya leo, je, unamfuata Bwana kwa moyo wote? Je, unamtii Bwana kwa moyo wote? Kalebu alikuwa ni mtoto wa Yefune, alikuwa Mkenizi, ukoo wa Wakanaani, alitoka kabila la Waedomu, biashara ya kabila la kina Kalebu. Biashara yao ilikuwa ni kuyeyusha chuma, yaani biashara ya chuma. Ukoo huu ulikuwa na jina la Wakenizi kwa sababu babu yao Kalebu aliteka nchi ya Wakenizi. Zamani hizo mtu akifanya tendo la kishujaa alipewa jina. Kalebu alichagizwa na imani ambayo Mungu alimwahidi. Kama ambavyo Yohana wa kwanza anasema, kila kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu. Hivyo Kalebu alisukumwa na hii kauli ya kwamba kila kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu. Maanake mtu yeyote atakayejawa na nguvu za Roho Mtakatifu ataushinda ulimwengu. Kalebu aliruhusu Roho Mtakatifu awe ndani yake, akachagizwa mlima huu. Siku hizo uko wapi? Ambao ulikuwa na majitu. Palestina palikuwa na vilima, mfano mlima wa Hebron, mlima Gilgal, mlima Gilboa. Mlima mrefu ulikuwa mlima wa Hermon wenye urefu wa futi 2750. Urefu wa futi 2750. Ukilinganisha na milima ya Afrika haukuwa mrefu wa kutisha, kwa kuwa ipo uelekeo wa bahari mfu iliyo futi 800 toka usawa wa bahari. Kalebu Yefune Mkenizi alikuwa mjumbe miongoni mwa wajumbe 12 waliotumwa miaka 5 iliyopita kuipeleleza nchi. Pia alikuwa mpelelezi, pia alikuwa mjumbe wa tume ya kugawa ardhi na mipaka wa kabila 12 za Wanaisraeli. Hii tume iligoma kujigawia eneo lenye tambarare. Hii tume ya ugawaji walipofika, kuna maeneo mengine yaliyokuwa tambarare, kuna maeneo mengine yaliyokuwa kwenye vijito, maeneo mengine yalikuwa sehemu nzuri, lakini hii tume ambayo Kalebu alikuwa na sauti kubwa, walishinda ubinafsi. Wangeliweza kupangia makabila mengine maeneo yenye hili milima. Kalebu alitanguliza imani ya Mungu, akawaambia wengine kwanza wachague. Watu wakachagua sehemu ambayo hii mijitu haipo, kisha yeye akabaki peke yake eneo ambalo wengine walikimbia, akasema nipe mlima huu. Alishinda ubinafsi. Asubuhi ya leo, je, umeshinda ubinafsi katika kazi? Je, umeshinda ubinafsi ndani ya kanisa? Je, umeshinda ubinafsi ndani ya kwaya? Je, wewe ni mzee wa kanisa mwenye ubinafsi? Je, wewe ni mshiriki mwenye ubinafsi? Je, wewe ni mwimbaji mwenye ubinafsi? Je, wewe ni shemasi mwenye ubinafsi? Mtu aliyeokolewa na Mungu anatanguliza wengine. Kalebu akawaambia wengine wajichagulie, yeye akawa mtu wa mwisho. Alishinda ubinafsi. Asubuhi ya leo, Mungu huwa pamoja na watu wanaotanguliza wengine. Tanguliza wajane mbele, tanguliza wagonjwa mbele, tanguliza maskini mbele, tanguliza yatima mbele. Mungu huwa pamoja na watu wanaoshinda ubinafsi. Kwa nini hili ni mlima waliogopa wana Israeli? Habari yoyote nitapenda kukwambia, palikuwa na ngome na mijitu, pana mibwana vita. Alipoona hivyo, aliomba kabila lake wapewe mlima huo. Ardhi hiyo ilikuwa na mlima huo, iliitwa Hebron. Huu mlima Hebron upo kilomita 30 kusini mwa Yerusalemu, ni mita 930 toka usawa bahari. Maana ya Hebron ni alliance, muunganiko wa majitu yaliyoshindikana. Maana ya jina Hebron ni alliance, muunganiko. Hebron imetajwa mara 70 katika Biblia. Kwa nini Caleb aombe Hebron? Namba moja, Hebroni ndipo Yusufu alipokamatiwa. Hebroni ndipo Ibrahim aliwahi kuishi kwenye mlima huo huo. Hebroni ndipo Sara alifia, kaburi lake likawepo. Hebroni ndipo Yakobo aliishi hapo. Hebroni ndipo ufalme wenye nguvu ulipokuwepo. Hebroni ndipo Ibrahimu aliponunua kwa shekeli 400. Hebroni ndipo Ishmael na Isaka walizikwa hapo. Hebroni ndipo Sara, Lea, Rebeka, Isaac, mke wa Isaka Recho walizikwa hapo. Ulikuwa ni mji wa Walawi, mji wa makimbilio. Hapo ndipo Daudi alipotawazwa kuwa mfalme. Hapo ndipo Daudi alitawala miaka 7 hapa kabla ya kwenda Yerusalemu. Kwa Hebroni ilikuwa ina historia na wazee wa imani. Hebroni ilikuwa ni kawaida yake watu wenye imani kama Isaka waliishi Hebroni kwenye hii milima lenye majitu. Watu wenye imani kama Ibrahim waliishi, na Kalebu aliamini ikiwa Bwana aliishi Hebroni pamoja na Isaka, aliishi Hebroni pamoja na Yusufu, hata makaburi ya wazee wetu yako hapo. Bwana aliyekuwa na kina Ibrahim katika huu mlima bila shaka atakuwa na mimi. Nipe mlima huu. Asubuhi ya leo una uzoefu gani unaokupelekea kumwamini Yesu? Mbona amekulinda haukufia ndani ya tumbo? Je, umwamini Yesu? Mbona alimlinda mkeo akajifungua salama? Mbona alimponya mtoto wako? Uzoefu wa maisha ambayo tumeyapitia na makubwa ambayo Yesu ameyafanya yatupe imani ya kumwambia Bwana, nipe mlima huu. Ninaona watu wenye milima ya magonjwa, ninaona watu wenye milima ya mashaka, ninaona watu wenye milima ya mahusiano, watu wenye milima ya shida mbalimbali, lakini usikate tamaa. Tuna uzoefu wa watu ambao walikuwa hawapati watoto wakapata. Tuna uzoefu wa watu walioachwa na ume zao wakavuka salama. Uzoefu huo huo ndio leo tunao. Tunamwambia Bwana, mlima ulioko mbele yangu, nipe mlima huu, nipe mlima huu. Ulinzi wa hili eneo. Katika mlima huu palikuwa na ukuta wenye upana wa futi 70, kiasi kwamba magari manne yanapishana. Urefu toka chini kwenda juu, ukuta huu ulikuwa na futi 50. Ukuta ulikuwa na minara ya ulinzi. Hii minara ilikuwa na urefu wa futi 10. Palikuwa na minara minne. Juu walikaa sniper, walenga shabaha juu ya hiyo minara. Ukuta ulijengwa kwa mawe. Jiwe moja lililojenga huo ukuta lilikuwa na upana wa futi 8 na uzito wa tani 10. Hivyo jiwe moja lilikuwa na uzito wa tani 10. Na ndio maana Kumbukumbu la Torati anasema, twakwea kwenda wapi? Ndugu zetu wameiyeyusha mioyo yetu, wakituambia wale watu wengi ni warefu kuliko sisi, miji mikubwa imejenga kuta hata mbinguni. Zaidi ya hayo tumewaona wana wa Anaki. Hawa waliojulikana majitu walioishi mlima ni akina nani? Hawa walikuwa wanadamu wenye umbo na nguvu zisizo za kawaida, kiasi kwamba ana uwezo wa kukunyanyua kwa mkono mmoja, wewe unayefanana panzi, akakurusha juu na kukua. Walikuwa ni watu warefu tena wanene, tofauti na wanadamu wengine. Waliishi kipindi hicho. Makundi ya majitu haya yametajwa na Biblia. Katika kilima kimoja palikuwa na Wanefili, Warefai na Waanaki. Haya ni majitu ya aina tatu tofauti. Wanefili ndio sampo ya Wahiti, walikuwa wembamba, warefu futi 19, wana manyoya, wana ngozi za njano, wana vidole vilivyochongoka, wana makengeza. Hawa watu walikuwa na vibiongo, walenga shabaha. Kwa katika mji kule juu palikuwa na sehemu ambazo watu wanalinda vijumba kama vya magereza vile vya juu vya kulinda wafungwa. Wanefili hawa ndio waliokuwa walenga shabaha, wanazunguka juu ya ukuta. Wanefili pia wametajwa Mwanzo 6:4, waliishi kabla ya gharika. Kulikuwa na makundi ya Wanefili, wale waliokuwa awali, yani kabla ya wana wa Mungu hawajaoa binti za wanadamu, na wale waliozaliwa wana wa Palikuwa na Warefai. Hiki kilikuwa ni kikosi cha FFU ndani ya mji. Yaani Wanefili wanalinda juu. FFU ni kwamba ukiingia ni mitama na kareti. Hawa nao walikuwemo mule. Kumbuka haya ni majitu tofauti. Hawa Refai wao walikuwa na urefu wa futi 20. Walikuwa ni wanene wenye misuli. Walikuwa na ngozi nyeusi ti. Hawa walikuwa majitu ya kale, primitive giant, walioishi Kanani, Moabu na Amoni. Walijulikana ama kugawanyika katika makundi mawili pia. Angalia, hawa Warefai nao ndani yao palikuwa na makundi mawili, Waemi na Wazamzumi. Waemi na Wazamzumi. Yaani hawa Warefai walikuwa ndani ya huo ukoo wao kule juu. Pana Waemi waliokuwa na futi 17 na Wazamzumi waliokuwa na futi 15, lakini yote ni majitu. Kwa jitu ndani yake panatokea jitu lingine. Hawa watu walikuwa Ogu mfalme wa Bashani ni miongoni mwa watu waliokuwa katika ukoo wao. Namba tatu, Waanaki. Waanaki walikuwa ni makomando. Tumeshasema ya kwamba Wanefili walikuwa juu ya fence wanalinda, Warefai walikuwa FFU, Waanaki walikuwa ni makomando. Ukiingia anakunyonga kwa kidole. Hawa akikutandika teke moja unaona rangi zote. Hawa walitokana na Anaki, jitu, mtu aliyekuwa mrefu na mnene. Kumbukumbu la Torati 9. Hawa walikuwa tawi la Wanefili. Ukisoma Hesabu 13:13. Majina majitu. Biblia inataja majina machache sana ya majitu. Goliati ni miongoni mwa majitu yanayofahamika sana katika Biblia. Huyu aidha alikuwa wa ukoo wa Anaki au wa Refai. Inasadikika kwamba kabila lake alipovamiwa Goliati alikimbia na kupata hifadhi kwa Wafilisti na hatimaye kuwa katika kambi ya jeshi ya Wafilisti. Jitu mwingine ni Laimi. Huyu alikuwa miongoni mwa watoto wanne au nduguye Goliati tunayemfahamu, ndugu yake huyu. Inasemekana aliuawa vitani na Elhanani mwana wa Yairi. Majitu wengine ni pamoja na Anaki waliotajwa majina kama vile Honam mfalme wa Anaki, Aimani, Sheshai, Talmai waliouawa na Yoshua pamoja na Kalebu wakati wa kugawana ardhi. Wengine ni Ogu mfalme wa Bashani, Ishbenobu, Safu, Mrefai na majitu wengine ambao hawakutajwa majina yao isipokuwa maelezo tu, vipimo vyao. Ogu mfalme wa Bashani alikuwa kitanda chake kilikuwa na urefu wa mikono 9 na upana wake mikono 4. Yaani ukiweka mikono yako 9, 1 2 3 4 5 6 7 8 9, ndio kilikuwa kitanda cha hawa majitu. Alafu upana wa kitanda chao kilikuwa mikono 4. 1 2 3 4. Na hapa lilikuwa linalala na miguu inalembea kule mwishoni. Vipimo vya kitanda hicho kwa leo, kitanda hicho kilikuwa na futi 19, kibiti 13, sawa na mita 6.33, na upana wake kilikuwa na futi 6 sawa na mita. Kwa urefu wa kitanda chetu cha leo ndio iliyokuwa upana wa futi 6 wa hicho kitanda, na hawalali wawili, analala mmoja. Kwa kama alikuwa na mke, kitanda hiki lazima kiwe futi zaidi ya 12. Goliati inakadiriwa alikuwa na urefu wa mikono 6 na shabiri 1. Hesabu 1 2 3 6. Vipimo vya sasa inasadikika Goliati alikuwa na urefu wa futi 9.10.5 au cubic 11, ambapo ni urefu aidha wa mita 3.30.5 au pointi 3.67. Ikiwa kipimo cha mkono mmoja wa mtu wa cubic ni inchi 21, basi Goliati alikuwa na urefu zaidi wa futi 19, na ikiwa mtu mmoja ni sawa na inchi 18, hapo Goliati alikuwa na urefu mkubwa. Kutokana na ushahidi wa takwimu hizi, ni ushahidi kwamba majitu wakati wa Biblia yalikuwa yanakuwa marefu kati ya futi 19 hadi 21, upana futi 8 sawa na urefu wa mimi na kwenda juu kati ya mita 6 mpaka 9 kuelekea 9.5, na upana wa futi 6 mpaka 8 kulingana na urefu wake. Mikuki waliobeba hawa majitu ilikuwa na Na aliweza kuurusha ule mkuki. Haya majitu kwa siku lilikunywa maji lita 25. Haya majitu kwa siku lilikula kilo 12 za unga, sawasawa na mikate ya kilo 1.5, 12 kwa siku. Hili ni jitu kwa siku, kama ni samaki za leo kilo 1 samaki mmoja, waliweza kutandika samaki kilo 45 kwa siku. Ni kweli leo tungafikia magotini. Kichwa chake kilikuwa na kilo 15. Na hawa watu majitu peke yake tu lilikuwa na kilo 900 mpaka kilo 1200. Lijitu limoja. Hawa watu walikuwa ni ukoo wa Nefeli. Kwa hawakuwa watu wa kawaida. Na ndio maana huu mlima ukaitwa Hebron, yani Kiriath Arba, maana yake alliance. Maana yake katika huu mlima kuna alliance, muunganiko wa Wanefili, Warefai, wa Anaki. Kwa Kiebrania wakaitwa alliance. Ndio maana ya jina Hebron. Huu mlima Hebron maana yake alliance, maana yake ni muunganiko wa mijitu isiyopenyeka. Muunganiko wa mijitu isiyopenyeka, mijitu yenye sampo mbalimbali. Bora angekuwa tu aina moja. Na watu wa eneo lile kwa uoga wakaita Hebroni. Hawa watu wanakaa mlima Hebroni. Maana ya Hebroni ni alliance, maana yake ni eneo ambalo kuna mijitu ya sampo za namna mbalimbali. Pamoja na hii mijitu kuungana, Yoshua mwana wa Nuni akasimama akasema, hata kama wanaitwa muunganiko, hata kama wanaitwa Hebroni, nipe Mlima Huu ambao Bwana alinena habari zake tangu awali. Mama mmoja alikosa mtoto kwa miaka 10, na alipokosa mtoto kwa miaka 10 tukafanya maombi, akapata ujauzito. Alipozaa mtoto akafa. Akaanza kulia mbele yangu, Pastor, Pastor, miaka 10 nimesubiri mimba haijaingia. Ilipoingia mtoto amekufa. Alliance, majitu yaliyoungana yanamwandama huyu mama. Matatizo. Mwandishi mmoja wa mashairi anaitwa Abdul Mishori alisema, tazama matatizo yanijia kwa kasi kama mabomu, niende wapi mimi? Kote nasimama, Bwana nakutegemea na ujue. Tazama majaribu yanavyonijia kwa kasi kama mabomu. Matatizo yako katika Hebron. Maana ya Hebron ni alliance. Mambo yameungana, matatizo yameungana. Umeachwa na mume, ukaacha akuhudumia watoto wako, bado akakunyanyasa. Hali yako ya maisha imekuwa ngumu, umekuwa ukitenda dhambi na kushawishiwa. Mambo yanafanya alliance, mambo yanakuja kwa umoja kama Hebron. Huu mlima uliokuwa na Hebron, usikate tamaa. Wakati wengine wakiyeyuka mioyo wanapokabiliana na majitu, najua ugonjwa ni majitu, najua ndoa ni majitu, najua uchumi ni majitu, najua dhambi ni majitu, najua shida ni majitu. Pamoja na hayo, mwambie Bwana, sitakimbia nyumba yangu, sitakimbia kukuabudu wewe. Nipe mlima huu, ninataka ushindi katikati ya matatizo, nataka niwe mshindi katikati ya kuugua, nataka uzima katikati ya magonjwa, nataka uchumi katikati ya anguko la uchumi, nataka niwe mfanyabiashara mkubwa katikati ya madeni. Ee Bwana, nipe mlima huu. Wengine wanapoona kufanya vitu virahisi maishani, wengine wanapochagua kufanya vitu maishani virahisi, wewe chagua kufanya vitu vikubwa. Wengine wanaposhindwa na dhambi, wewe chagua kuishinda dhambi. Wengine wanaposhindwa na vinyumba vidogo, wewe kavishinde. Wengine wanapoogopa kilimo, wewe nenda kalime. Wengine wanapoogopa kukarabati kanisa, wewe nenda karabati. Ubinafsi, alishinda ubinafsi Na Bwana akawa pamoja naye. Bwana akuwa pamoja nami, nami nitakuwa pamoja naye. Akasema bila shaka Mungu atakuwa pamoja nami. Haimani, Shesha, Talman, hawa ni makomando waliokuwa katika ile eneo. Hivyo misiba ni majitu, kukosa kodi ni majitu, kukosa ada ni majitu, kukosa mchumba ni majitu, kukosa amani ni majitu, kukosa mtoto ni majitu, kutokupanda cheo ni majitu, kutokujenga ni majitu, kuchukiwa na ndugu ni majitu, ukarabati wa kanisa letu ni majitu, hata nyumba ya mchungaji ni jitu, inapaswa ihame hapo, mchungaji akajenga nyumba nyingine. Kitendo cha kwenda kuijenga nalo ni jitu. Maana wengine watasema hizi inatosha, hizi inatosha, kwanza hatuna hela. Yaani hilo nao kujenga nyumba ya mchungaji ni jitu, hilo ni jitu. Lakini majitu hukabiliwa kwa imani. Bwana asifiwe. Majitu yote hukabiliwa kwa imani. Imani, majitu yote hukabiliwa kwa imani. Asubuhi ya leo Bwana anahitaji watu watakaoweza kukabili majitu kwa imani. Yesu niwezeshe kukabili magonjwa haya kwa imani. Yesu niwezeshe, nimeachwa na mume, kukabili hii situation kwa imani. Bwana niwezeshe kukabili HIV iliyoko ndani ya mwili wangu kwa imani. Ninajua watu wana majitu, ngoja niwaambie majitu makubwa yanayotishia uhai wako. Ngoja nikwambie majitu makubwa ambayo hayawezekani asubuhi ya leo yanakabiliwa kwa imani. Maana yake majitu hayakabiliwi kwa nguvu zako, hayakabiliwi kwa waganga wa kienyeji, hayakabiliwi kwa vibwenga, hayakabiliwi kwa hela yako. Majitu ya namna yote yanakabiliwa kwa imani, na mtu wote mwenye imani ndiye anayesema Bwana niongoze ili nikakabili majitu. Siku moja hivi niliwasimulia mwaka jana kile kisa nilipokuwa mwalimu, niliwasimulia ambacho walimu walikuwa wanalala nje kwenye ile shule. Niliwasimulia kile kisa cha mganga aliyeitwa kijijini atoe watu uchawi. Niliwasimulia kisa cha nilivyolala makaburini kachapwa viboko. Siku moja nikaenda kuanza sekondari. Boke hiki usikichukue. Nikaenda, wewe endelea tu. Nikaenda kuanza kuwa mwalimu wa sekondari pale Kikiwa anafahamu pale, maana mimi nilipoenda kuanza kufundisha Kikiwa walikuwa wameishi maeneo hayo, shule ya Lusanga pale. Yule nilimwagiza leso yuko wapi sijui. Nilimwagiza leso. Mzee umerelax, leso yuko wapi? Maana angekuwepo mke wangu huwa anakimbia mara moja kunipa. Sasa hata kama kaitumia. Sasa nilipoenda katika ile shule nikakuta walimu wanalala nje kiuchawi. Ikiwa walimu wanalala nje, sijui zama zenu, walimu wanalala nje kiuchawi. Na wale walimu waliponiona wakaanza kulia. Badala washangilie mwalimu wa Kiswahili. Nina suruali pana. Nilikuwa na suruali pana iliyokunjwa nyuma na chini, alafu na koti inafika hapa. Suti moja imechakaa sana, ilivaliwa kama miaka 15 hivi. Natembea kigango, kijana alimaliza diploma, nimenyoa kipara. Alafu tulikuwa na viatu vinaitwa four corner. Vina kona mbele nyuma na huku nyuma vina kona. Yaani mtu akikanyaga ni tafikiri tofali limekanyaga. Walimu wakaanza kulia. Nilipofika wakasema walimu wote hapa tumeshalala nje, wote tumeshalala nje, wote, hata wewe tunakuhurumia, tumeshalala. Wanafunzi vya hapa ni vichawi. Nikiwa pale wakaja tena walimu wenzangu wangapi siku hiyo? Wawili, tukawa kumbe ni Wasabato. Kwa tukawa Sabato wangapi? Watatu. Bana bwana. Usiku mwenzangu, kesho yake mwenzangu tunakuja naye jana akajikuta uwanjani Huyo mmoja. Tukasema labda tuliomba vizuri, tukaanza kuomba. Yule mwingine mwalimu wa pili naye akakutwa juu ya mti. Nikabaki mimi tu, mimi kukuletea habari. Hivyo haya majitu yakawa ni makubwa. Tukasema sasa twende eneo linaitwa Diinda, kuna mganga. Wengine wanapoona kufanya vitu virahisi maishani, wengine wanapochagua kufanya vitu maishani virahisi, wewe chagua kufanya vitu vikubwa. Wengine wanaposhindwa na dhambi, wewe chagua kuishinda dhambi. Wengine wanaposhindwa na vinyumba vidogo, wewe kavishinde. Wengine wanapoogopa kilimo, wewe nenda kalime. Wengine wanapoogopa kukarabati kanisa, wewe nenda karabati. Ubinafsi, alishinda ubinafsi na Bwana akawa pamoja naye. Bwana akuwa pamoja nami, nami nitakuwa pamoja naye. Akasema bila shaka Mungu atakuwa pamoja nami. Haimani, Shesha, Talmani, hawa ni makomando waliokuwa katika ile eneo. Hivyo misiba ni majitu, kukosa kodi ni majitu, kukosa ada ni majitu, kukosa mchumba ni majitu, kukosa amani ni majitu, kukosa mtoto ni majitu, kutokupanda cheo ni majitu, kutokujenga ni majitu, kuchukiwa na ndugu ni majitu, ukarabati wa kanisa letu ni majitu. Hata nyumba ya mchungaji ni jitu, inapaswa ihame hapo, mchungaji akajenga nyumba nyingine. Kitendo cha kwenda kuijenga nalo ni jitu. Maana wengine watasema hii si inatosha, hii si inatosha, kwanza hatuna hela. Yaani hiyo nao kujenga nyumba ya mchungaji ni jitu, hilo ni jitu. Lakini majitu hukabiliwa kwa imani. Bwana asifiwe. Majitu yote hukabiliwa kwa imani. Imani, majitu yote hukabiliwa kwa imani. Asubuhi ya leo Bwana anahitaji watu watakaoweza kukabili majitu kwa imani. Yesu niwezeshe kukabili magonjwa haya kwa imani. Ngoja nikwambie, majitu makubwa ambayo hayawezekani asubuhi ya leo yanakabiliwa kwa imani. Maana yake majitu hayakabiliwi kwa nguvu zako, hayakabiliwi kwa waganga wa kienyeji. Majitu ya namna yote yanakabiliwa kwa imani, na mtu yote mwenye imani ndiye anayesema Bwana niongoze ili nikakabili majitu. Pamoja na kwamba palikuwa na majitu aliyakabili, hakuyakimbia. Ni kweli, huyo ndio mke wako, usimkimbie. Huyo mumeo ni jitu, usimkimbie. Huyo mkeo ndio mjitu, usimkimbie. Hiyo ndoa, huyo ndiye mtoto wako ni jitu, usikimbie. Bosi wako anayekunyanyasa ni jitu, usimwogope. Jirani yako anayekusingizia ni jitu, usimwogope. Hiyo ndio biashara yako, iko kama lijitu, usiogope. Hiyo ndio kazi yako, iko kama majitu, usiogope. Hii ndio nchi yetu, imekaa kama lijitu, usikimbie. Huu ndio mkopo wako unaokufanya kuwa kama lijitu, usiukimbie. Hili ndilo kanisa lako, pambana mpaka ushinde. Kilichokuwa nyuma ya uchaguzi wa Kalebu ni kwamba yumkini Bwana, yumkini Bwana, yumkini Bwana atakuwa pamoja nami. Japo madeni sio makubwa, kwa sababu ya hali ya uchumi yanaonekana makubwa. Ugonjwa wako si wa mauti, kwa kuwa hauna pesa unakutisha. Jaribu lako sio kubwa, kwa sababu ya hofu unaliona kubwa. Hilo ndilo neno la Bwana. Daudi aliweza kuangamiza masalia ya Sauli yote na kuteketea. Mefibosheti aliweza kuwa mshindi katikati ya ikulu. Kuna watu ambao wamekimbia majitu. Vumilia kutengwa kwako na mumeo, hilo ndio jitu lako, vumilia mpaka mwisho. Kukosa kwako mtoto, hilo ndio jitu lako. Mungu atakushindia. Na kuomba asubuhi ya leo, jifunze kukabili majitu kwa imani. Jifunze kukabili majitu kwa imani. Bwana bariki Tarime Central. Bwana bariki kina mama. Bwana bariki kina baba. Bwana bariki watoto. Bwana bariki Betheli. Mjifunze kukabili majitu kwa imani. Ninajua mnataka kurekodi MTV, hamuna hela, msikate tamaa. Jifunzeni kukabili majitu kwa imani.
Katikati ya mchakato wa kutafuta hela, mtafanikiwa, mtafanikiwa. Edi tuliachwa na wachumba wengi, umesema sasa sitaki tena kuolewa. Hapana, usikate tamaa, jifunze kukabili majitu kwa imani. Dhambi ya uzinzi, dhambi ya uongo, kuto kutoa zaka, kuto kutoa sadaka ya kambi, dhambi ya kudharau viongozi ndani ya kanisa, nayo ni majitu, na unasema nimeshindwa. Dada mmoja aliniambia, pastor, kila ananitongoza namkubali. Kwa siku wananitongoza 7, natembea na watatu. Nani Mkristo? Hata hilo ni jitu likabili kwa imani. Wangapi wanasema Bwana, majitu ya magonjwa, majitu ya huzuni, majitu ya dhambi, majitu ya kukosa ada, majitu ya usiku kuota majinamizi, majitu ya kukosa kodi, majitu ya kutokuwa na nyumba, majitu ya mashamba, nimepokonywa urithi wangu, mipaka yangu, viwanja vyangu. Majitu hayo niwezeshe kuyakabili kwa imani. Bila shaka Bwana utakuwa pamoja nami. Nyosha mkono wako, simama pamoja nami. Wanakuwa sogeni nyuma kidogo. Elda Kikiwa na Pastor Nyafanga mnapokuja hapa mbele, lakini wale wanaosema Bwana, mimi leo nahitaji maombi maalum, ikiwa Jumatano ya maombi, nahitaji maombi maalum, nina majitu yaliyoniandama, na haya majitu bila imani siwezi kuyakabili. Unaweza ukapita mbele. Kwa ya karibu. Njoo, unasema nakabiliwa na majitu, njoo, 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 njoo huko kushoto kwangu, njoni mnaokabiliwa na majitu, njoni, njoni. Kuna watu wanaokabiliwa na majitu, njoo. Hata kama uko kule nyuma, njoo, njoo, kabiliwa na majitu, njoo.
Musa akatuma wajumbe kwenda kuipeleleza nchi ya Kanaani.
Pita, pita hapa mbele.
Wajumbe wakarudi na majibu kwamba ile haifai.
Pita, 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 pita. Njoo hadi pale.
Nchi yenyewe ni ya milima, tena watu wake ni majitu marefu, ni majitu yanayotisha kabisa, nchi ile haifai. Tena Wahiti na Waamori na Wanefi wote wako kule, ni majitu yanayotisha kabisa, nchi ile haifai. Tena Wahiti na Waamori na Wanefi wote wako kule, ni majitu yanayotisha kabisa, nchi ile haifai. Joshua na Kalebu wakawatuliza watu na kuwapa habari njema. Nchi tuliyoipeleleza hakika ni nchi iliyo njema. Nchi imejaa asali na maziwa, tena ni nchi yetu ya ahadi. Bwana aliyowaapia baba zetu ni nchi ya neema. Japo Wahiti na Waamori na Wanefi wote wako kule, tusiwaogope, kwani uvuli wa Bwana
Wale ambao wanasema Bwana tunahitaji ubatizo, siku ya Ijumaa tukabatizwe. Hebu pita mbele, pita mbele. Hata kama umeshajitoa, njoo, Huenda miongoni mwetu kuna watu wasio Waadventista wa Sabato na wanahitaji maombi maalum. Hao waje hapa niliposimama. Wewe hujawa Mwadventista wa Sabato, ni mgeni umekuja, unahitaji maombi maalum, njoo. Wale wasio Waadventista wa Sabato wamekuja, unaumwa, una magonjwa, njoo hapa niliposimama.
Wanaosafiri mpaka mwisho wa mwendo, vitisho na vikwazo vya njiani, watafika salama. Wanaoamua kusafiri wenyewe, wanaosafiri bila nguvu ya Yesu, vitisho na vikwazo vya njiani, hawataweza kufika. Wanaoamua kusafiri na Yesu, wanaosafiri mpaka mwisho wa mwendo, vitisho na vikwazo vya njiani, watafika salama. Katika safari ya mbinguni, vitisho na vikwazo, ili tusikie Kanaani ya mbinguni. Katikati yetu safarini, usiogope kitu, kaza mwendo twende Kanaani ya mbinguni. Katika safari ya mbinguni, vitisho na vikwazo, ili tusikie Kanaani ya mbinguni. Mwili wa Bwana uko katikati yetu safarini, usiogope kitu, kaza mwendo twende Kanaani ya mbinguni. Ujue kwamba katika safari ya mbinguni vitisho na vikwazo, ili tusikie Kanaani ya mbinguni. Mwili wa Bwana uko katikati yetu safarini, usiogope kitu, kaza mwendo twende Kanaani ya mbinguni.
Leo ni siku ya kufunga na kuomba. Niite tena wageni ambao sio Waadventista wa Sabato. Mmekuja, tunatamani kuwafanyia maombi maalum. Mtapita mbele. Elda Chekewa na Pastor Nyafanga, tuna watu wagonjwa wengi wako katikati yetu. Tuna wageni wasio Waadventista wa Sabato, lakini pia mtuombee Mungu aendelee kutusaidia katika music system yetu, ashikilie kambi letu. Shetani yupo kazini, tumalize salama. Lakini ashikilie tena afya za wanakwaya na za wahudumu, maana shetani alitaka kujitukuza, ili tuendelee na tumalize kambi salama. Baba, katika jina la Yesu. Ukisema asubuhi ya leo tumejifunza nini? Mimi nimeshika moja tu. Majitu makubwa ukabiliwa kwa imani. Magonjwa ni majitu, madeni ni majitu, maumivu ni majitu, mke huenda amekuwa jitu, mume huenda amekuwa jitu. Baba, tuwezeshe kuyakabili kwa imani. Ponya magonjwa yetu. Kuna wagonjwa wengi wamepita, endelea kuwaponya na kuwasaidia. Wengine sio Waadventista wa Sabato wamekuja. Baba, wamekuja kusikia neno lako, lakini huenda una changamoto fulani, nenda ukaijibu. Kuwa pamoja nasi, kuwa pamoja na vyombo, kuwa pamoja na wanakwaya, kuwa pamoja na wahubiri. Tunaomba Roho wako Mtakatifu awe pamoja nasi. Bariki kanisa Tarime Central pamoja na mchungaji. Asante kwa ushindi mkubwa. Maana Kalebu alipata ushindi, yale majitu yalichomana mikuki yenyewe mpaka yakauana. Kalebu hakupigana vita, jeshi la Bwana lilipigana. Baba, pigana vita zetu. Tumeingia katika mageti ya leo hapa kanisani tukiwa tunakabiliwa na mlima Hermon, mahermon mbalimbali, marayansi. Pigana vita yetu. Tutakapomaliza maombi haya tukawe washindi kama Kalebu mwana wa Yefune, kwa jina la Yesu Kristo, amina.
Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, asante kwa ajili ya mbaraka wa siku wa leo. Asante kuwa katikati yetu. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, Kabla ya kambi hili yawezekana tulitishwa na majitu. Kabla ya kambi hili yawezekana tulitishwa na majitu. Yalitutisha katika uchumi, yalitutisha katika ndoa, yalitutisha katika kwa maradhi, yalitutisha kwa kila namna. Leo Mwokozi, tumekutana na wewe. Ruhusu Mungu wa mbinguni, waliotembea kwa miguu yao na kupanda juu hapa ni wagonjwa. Baba wa mbinguni, wanaposhuka wakashangilia ushindi, maana Yesu amekutana na wewe. Kuna mtoto mdogo katikati yao amepakatwa, akiwa hali yake si nzuri. Baba wa mbinguni, kwa imani ya mama yake, Baba, ninakuomba ukampatie uponyaji. Kwa namna pekee, Mungu wa mbinguni, mchungaji anapomgusa, Baba wa mbinguni, weka mkono wako na mguse we mwenyewe Mwokozi. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, kuna watu ambao hawajawahi kutana na ujumbe wa kanisa la Waadventista Sabato, na leo wamekanyaga katika viwanja hivi, wakutane na Yesu Kristo anayeokoa, na Bwana wa mbinguni kwa namna pekee wakabarikiwe katika maisha yao. Kutana nasi kwa namna pekee. Endelea kumtumia mchungaji Lumbe kwa namna pekee katika viwanja hivi, pamoja na wachungaji wengine wote na mchungaji wetu wa mtaa Pastor Nyagibo. Bwana mbinguni, neema yako ikabubujike kwa namna pekee. Bariki kila mmoja wetu. Kuna sanduku la maombi. Baba wa mbinguni, watu wako, watoto wako wameweka shida za kila namna. Bwana wa mbinguni, soma mwenyewe mahitaji hayo ukajibu sasa na mapenzi yako. Asante Mwokozi wetu Yesu Kristo, tamalaki maombi haya katika jina la Yesu.
Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu wa mbinguni, jina lako litukuzwe kwa mambo makubwa ambayo unayafanya. Jina lako litukuzwe kwa namna ambavyo umetupatia makambi katika juma hili. Jina lako litukuzwe kwa vile ambavyo umetuwezesha kuhudhuria katika makambi katika juma hili. Jina lako litukuzwe kwa vile ambavyo umenena nasi leo hii kupitia mtumishi wako Mchungaji Lumbe, na umetukumbusha kwamba majitu makubwa, mambo ambayo yanakuja katika maisha yetu ambayo ni magumu katika uwezo wetu, magonjwa ambayo yameshindikana katika uwezo wa madaktari, mambo ya kiuchumi ambayo yameshindikana katika akili za kibiashara tulizo nazo na utaalamu tulio nao, kwamba mambo hayo na mengi mengi yanakabiliwa kwa imani. Jina lako litukuzwe kwa sababu umetuwezesha kusimama kwa miguu yetu ili kuyakabidhi mikononi mwako. Mungu wetu, tunayaleta katika mikono yako, wewe uliye muweza, wewe uliye daktari mkuu, wewe uliye mtatuzi wa changamoto mbalimbali ambazo tunakabiliana nazo. Kwa imani uweze kututatulia Mungu wetu. Tumesimama kwa miguu yetu tukionyesha ishara ya imani ndogo tulio nayo, ikuze na ithibitishe ndani yetu. Tunapokuwa tukirudi katika viti vyetu, tukawe huru, huru mbali na majitu na mambo magumu ambayo hatuyawezi. Wale walio wagonjwa tunawaweka mikononi mwako, tabibu mkuu, waponye. Imani hiyo walio nayo ikatende, ikawaweke huru. Kuna ambao wamejitoa kwa ajili ya kufuata Yesu katika njia yote, hata katika ubatizo. Tunaweka mikononi mwako kuanzia sasa, washike mkono, mkono wako ulio hodari, washindie pale wanaposhindwa, hatimaye ukawaandae kwa ajili ya ufalme wako na wakapita katika njia ya ubatizo. Mungu wetu, tunaomba kwa ajili ya wahudumu hawa ambao umewaleta Umewaleta kutuhudumia katika kambi hili la Tarime, watumie. Zungumza ndani yao na yale mambo makubwa ambayo umekusudia tuweze kuyafahamu kwa ajili ya wokovu wetu katika miisho hii ya ulimwengu, katika miisho hii ya historia ya ulimwengu, ukayazungumze. Lakini Mungu wetu, jambo kubwa tunaliomba, Roho wako akatawale, ili huyu Roho wako anapozungumza ndani yao akalete tafsiri iliyo sahihi kwa mahitaji ya kila mmoja wetu, na akatuwezeshe kuishi maisha ya kukupendeza. Na hivyo Mungu wetu, naomba kwa ajili ya baraka za wote ambao wamehudhuria katika mikutano hii, walioandika maombi yao na kuweka katika boksi la maombi, mahitaji yao ukayafikie. Wale ambao hawakupata fursa ya kuandika kwa sababu mbalimbali, soma mioyo yetu sote, alafu utufikie na kuyajibu maombi na kunyoosha makambi haya, Mungu wetu, yakawe makambi ambayo yataleta mwanzo mpya kwa kila mmoja wetu, mwanzo wenye baraka, mwanzo wenye mafanikio, mwanzo wenye mafanikio ya kiroho, mafanikio ya kimwili, mafanikio ya kiuchumi, mafanikio ya mahusiano yakathibitike katika makambi haya, kwa sababu tumekuomba kupitia katika jina la Yesu Kristo mkombozi wetu, amen.